Vipi kuhusiana na Hadija? Na baada ya kumfanya kile kitu kibaya kile, ukamwekea ile, wewe unaelewa ulichomfanya.
Hadija ni kierere.
Mm.
Hadija anaachwa, hataki akubali kuachwa.
Mm.
Akubali kuachika yani.
Mm.
Ila lakini kisheria Hadija anatakiwa akubali kuachwa.
Mm.
Wewe ni mtu gani usiokubali kuachwa? Wewe unamng'ang'ania Juma amezaliwa naye yule.
Hapana.
Yaani kwamba alipotoka mbinguni Mungu alimwambia wewe unapelekwa duniani, wewe mumeo atakuwa Juma daima milele mpaka unakufa. Sasa hivi usichokijua, labda turudi kwenye sayansi sasa. Wanaume ni wengi, wanawake wachache.
Chache. Kwa hiyo unafanya kugombaniana.
Kwa hiyo unatakiwa ukubali matokeo. Umeamua kuolewa, jua kubali matokeo. Nje ya nyumba yako kuna wasaidizi kama wote.
Okay. Sawa.
Na hadi wanaume wa Kitanzania hilo lishaeleweka sasa hivi.
Sawa sawa. Okay. Na mzungumzia Mama Hadija. Mama Hadija anaonekana kwamba anataka kuacha kanisani.
Arudi kwenye huku. Si ndio mimi nawaambia yule dada mgaigai.
Anataka arudi ili aje
Yaani hapa mimi na jamani, nadhani jinsi ninavyozidi kuongea mnazidi kunielewa kwamba tangia mwanzo upinzani wangu wa kukataa Mama Hadija hajaokoka ulikuwa unamaanisha nini? Huwezi ukawa umeshika wokovu ghafla tu from nowhere, mara tena eti unarudi huku. Wewe unaelewa
Na inasemekana kwamba anataka arudi kwako, not kwako, anataka arudi kule kwa kwenye mizimu ili akachukue ndumba za kuja kukudhuru wewe.
kwangu wapi?
Umelisikia hilo?
Oiwe. Ah, mimi Mama Salama jamani.
Ehe.
Na maadui wengi afu marafiki wanahesabika.
Maadui wengi marafiki.
Wanahesabika afu sijali wala nini.
Na unalichukuliaje hilo sasa wewe kuwa na maadui wengi afu marafiki wanahesabika?
Ah, na maana gani?
Wewe unalichukuliaje hilo? Uko wapi kwanza? Mbona kama unamwogopa Mama Hadija nini?
Nimwogope Mama Hadija mimi? Ai. Sio yeye tu, vibiligizi wote. Sina hata mmoja ninayemuogopa.
Vibiligisi kama nani na nani?
Wote wanaojijua tu, washashambi, wasoka kufanya ya kwao wanayawaza ya kwangu.
Ila ipo siku utakuja kuchezea.
Jamani raha, sina mpigia tu Mama Idrisa style.
Okay.
Ukichezea sasa hivi unang'atwa, unaenda mahakamani, mambo unalipwa. Mambo yenyewe kulipwa. Tunataka 500,000 zao walipe marejesho. Tawapa tu.
Okay, sawa. Sasa Mama Salama, udugu wako kwanza yuko wapi sasa udugu?
Udugu wangu ni nani?
Udugu wako hatumuoni.
Udugu wangu ni wanangu, akiwemo mmoja wapo Salama.
Salama.
Sina udugu zaidi ya hao.
Udugu wako Tifa.
Yupo kwake.
Hatumuoni muda mrefu, vipi?
Asijajua kama kasafiri au yupo, sijajua kwa kweli.
Umempeleka wapi?
Sitaki kuwa mbea.
Hutaki kuwa mbea.
Sijajua.
Tuendeshe basi, sisi tunataka kumuona udugu wako basi.
Sijajua, labda mjaribu kupitia kwake.
Au ndo ulimpeleka huko kwa waganga huko afu mwenzio kapotea?
Sio kweli.
Kweli?
Sio kweli. Sinaga protocol hizo.
Yaliyomo yamo?
Kupoteza watu sijaumbwa hivyo, nimeumbwa kusaidia, sio kuwapoteza.
Kwa sababu hatumuoni udugu wako afu tunaona sasa hivi uko jirani na mama yake, kwa sababu mama yake inaonekana kama umetengeneza undugu fulani wewe na
Tayari ni ndugu, sio tumetengeneza, na undugu huu umesababishwa na kaka yake yeye Latifa.
Sasa
Sasa anakuwa mambo yanazidi kuingiliana, inakuwa ni family. Haiwezi tena kuwa na mambo yale ya kuwa na ubesti wakati tayari ni family.
Kwa sasa hizi imekuwa family.
Kwa hiyo nimemwacha aendelee na maisha yake na mimi nitaendelea na maisha yangu.
Lakini fresh kabisa, salama kabisa.
Wali nazi, wali nazi. Mchuzi Sprite.
Wali nazi, mchuzi Sprite.
Mchuzi Sprite.
Mimi nakuelewa sana mama Salama, ila natamani basi umlete hata mara moja basi ndugu.
Nani? Atakuwepo, kwani ni namba yake ninayo mimi tu. Namba yake wanao watu wote, wote wanao, hata watu wengine, hata mama yake ana namba yake, kaka yake Hasani ana namba yake, wifi yake Hadija ana namba yake, wifi yake mwanangu mimi ana namba yake. Kwa hiyo hata mkimhitaji, mkiwaambia wanamuita.
Kama muda gani hivi unaweza ukamleta hapa? Unaweza ukamleta muda gani hapa udugu yani?
Mimi kumleta sio kweli. Ila hao watu nilokutajia ukiwaambia wanampigia anakuja.
Mamake wewe unapiga naye story sana mamake. Hujajaribu kuzungumza naye kuhusiana na udugu akakwambia yuko wapi?
Hapana. Sinaga protocol za kukaa kuzungumzia maisha ya mtu. Kwa sababu ya kwangu yenyewe ni kipengele.
Juma.
Kwa hiyo sinaga yani kumuulizia, kumjaji mtu ambaye hayuko eneo la tukio. Sio maisha mazuri kwanza.
Vipi sasa hivi hatumuoni afu mara amerudi pap unakuja kukuta mtu tatu. Mama Hadija, Mama Hasani Na udugu wako hapo kempu moja.
Fresh tu.
Maana unajua kabisa Mama Hasani alikuwa ni mkwe wake.
Fresh.
Vipi sasa akirudi hapo kempu moja wanakuja na fimbo kama ulivyofanya.
Amani iendelee, kazi iendelee. Kazi iendelee.
Utakimbilia wapi?
Si kimbii, nitapambana. Kwa nini nikimbie?
Utaambia nini? Utaambia nini watu?
Niwaambie nini kuhusu nini?
Kichapo.
Sio kweli.
Na uhakika?
Ah, asa we mjeuri.
Wangu ambie Mama Salama bwana, mimi napenda kupenyeza penyeza zile za ndani kabisa. Lakini zile za ndani kabisa wanatafutwa. Yaani hawa watu wawili hawa wanatafuta mtu wa kumjoin ili waje kutengeneze watu watatu waje wakuvamia, kwa sababu inaonekana mtu mmoja inashindikana.
Na nani? Wao tu. Yaani wao tu. Mambo na wewe.
Hapa yawezekana labda udugu anapitisha taarifa chini chini hapa.
Wao tu. I don't care. I don't care.
Mbona unasema walinazi vipi sasa? Walinazi kwamba uko tayari kupigwa na udugu?
Yaani kivyovyote watakavyopanga wao, kivyovyote watakavyoongea wao, mimi sijali.
Ujali wala nini? Okay, tunaelekea mwishoni sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi labda ukakutana na Mama Hadija njiani tu ghafla bin vu, na umetoka kumpigia mwanae, vipi?
Tunaishi tu kivyovyote anavyotaka yeye.
Naishije yani? Unaweza kumfanya chochote yani?
Yaani kivyovyote anavyotaka yeye.
Nasikia Mama Hadija anaenda jimi bwana, anapiga zoezi, anataka kuwa kama Mandonga.
Aende jimu gani na kitambi kile kingepungua. Jimu jamaa jimu yake yeye inaongeza vitambi. Wenzao vitambi vinapungua, chake kinaongezeka, wewe unaelewa?
Kwamba ana kitambi.
Wewe muone.
Kitambi cha Kariakoo.
Kitambi hicho.
Cha Waturuki.
Kitambi cha Waturuki, cha Waturuki.
Okay, sawa. Ongea tena neno moja kuhusiana na Hadija.
Ninachomwambia tu Hadija, kuwa na adabu na nyumba za watu. Ukiheshimiwa na wewe jiheshimu.
Kwa hiyo kumbe kikubwa ambacho anatakiwa Hadija kukifanya ni ajiheshimu ili aheshimiwe.
Ndio.
Okay, tunamaliza ila tupe neno la mwisho pia kuhusiana na udugu wako. Sisi tunataka kuweza kumuona hapa. Ndugu wako Tifa.
Yaani neno la mwisho linalohusiana na nini sasa?
Tuambie kidogo bwana, udugu wako Tifa.
Nimekwambiaje? Sinaga protocol ya kujadili maisha ya watu.
Haujadili.
Sasa niongee kuhusu nini?
Sasa tuambie kuhusiana na Tifa, Makodinda, Makostamina, Reisi, Chudan, Magonga.
Ni comment nini? Yaani vyovyote atakavyoamua yeye, akiamua kuingia kwenye kundi la Mmasani, mimi wala sijali wala nini. Yaani vyovyote atakavyoamua yeye, mimi niko vizuri tu na namsubiri kwa hamu.
Mama ametendisha. Ngoja aje akupiga ile roba kama alompiga Mama Hasani.
So kweli.
Pap.
Mimi bwana nikiona nimekushindwa mawe hayauzi. Uzuri wenyewe nchi yetu tumepewa uhuru mkubwa sana, mawe hayauzi. Sasa nikapigane maloba tungatane kuongezea CD4 za nini?
Okay, poa sana, poa sana, unyama sana. Hapa nilikuwa na Mama Salama bwana, tulikuwa tukipiga umbea kidogo ambao unapatikana katika mtaa huu. Kama ambavyo umeona mengi zaidi tumeweza kudiscuss. Kama kuna la ziada zaidi, drop comment yako hapo chini katika comment section. Endelea kuwa pamoja nasi. See you the next time.
Shindwa mawe hayauzi. Uzuri wenyewe nchi yetu tumepewa uhuru mkubwa sana, mawe hayauzi. Sasa nikapigane maloba tungatane kuongezea CD4 za nini?
Okay, poa sana.